Kwa mujibu wa wataalamu wa chakula na lishe, mayai ni miongoni mwa vyakula vilivyobeba kiasi kikubwa cha virutubisho vya protini. Lakini baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wameweka wazi ya kwamba mayai viza, ambayo mara nyingi hutokana na kushindwa kuanguliwa kuwa vifaranga, nayo yamekuwa na biashara kubwa jijini hapa na bei yake huwa mara mbili ya yai la kawaida.
Kama una uwezo wa kukusanya hata matano, sita, saba, ina maana una uwezo wa kuyapeleka pale kwa watu wahusika, kama masokoni, kwa watu wenye kuuza madawa ya asili. Thamani yake ni kubwa sana, na dawa nyingi ambazo kwamba zinatumika tunazozijua na tusizozijua. Na ukipata matano 10, ina maana kwamba una faida mara mbili, elfu elfu mara mbili. Ina maana ukiuza matano basi unajua unapata shilingi 10,000. Kwa hiyo watu wamekula kutokana na hii tatizo la corona.
EATV saa moja imeenda mbali zaidi kwa kudadisi kwa kina ni nani hasa mtumiaji wa bidhaa hii, lakini pia bidhaa hii hutumikaje.
Kama watu wana mashetani wanaenda kuaguliwa na maiviza. Anakuja mtu amekaa nadhifu vizuri, anaomba naomba ya iviza. Akishapewa ya iviza na basi anaondoka, anampelekea huyu alimtuma. Wengine wanaenda kuvunja barabarani, ndio kazi yao kubwa wanaenda kufanyia.
Njia panda ambao ni nne, katikati unaweza kukuta mayai viza yametupwa, mengine yamepasuka. Ni biashara nzuri sana, na ukipita maduka kama matano, duka la sita ndio unayakuta. Wasio wanayatupa. Ile ni kipato na ni biashara kama biashara nyingine.
Miongoni mwa faida nyingine ya kula mayai ni mwili kupata madini ya chuma ambayo ndiyo hubeba hewa ya oksijeni kwenye damu na hufanya kazi muhimu katika kuimarisha kinga za mwili. Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa moja.